Kuhusiana na baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo ambao wengineo mikataba yao ndio inaelekea ukingoni, akiwemo Fiston Abdulrazak, mojawapo kati ya wachezaji ambao walikuja Young Africans katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Kwa kipindi chote hiki amekutana na lawama kubwa sana, performance yake wengi hawajaweza kuielewa. Nafasi yake ipi katika miamba ya timu ya Young Africans? Engineer Hersi huyo hapa.
Yeah, tukianza na issue ya Fiston, yes, anakaribia kumaliza mkataba wake, lakini niseme pia sisi system yetu ni kwamba tunaanza kufanya revision ya wachezaji mostly end of the season. Kwa hiyo mwisho wa msimu tutakuwa kwenye position, tutaona mwisho wa msimu na technical bench watasubmit report yao on basically how and who will be in and who is going out. Lakini pia Burundi ni jirani, yes, tunafanya scouting na we have a very good relationship with the Aigle Noir, the team that we invite comes to information na kujua kitu gani kinaendelea Burundi, na especially doing some scout and getting some information for the players. Kwa hivyo Burundi usishangae pia tuna interest ya mtu mmoja, yes, kutoka Burundi atakapokuwa tumemaliza hiyo deal.
Injinia, pengine mtafanya nini zaidi katika kuboresha klabu ya Young Africans na hususan katika kipindi cha usajili? Nini ambacho haswa mtakizingatia katika kuhakikisha kwamba mnaiboresha zaidi klabu ya Young Africans? Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewasajili msimu uliopita, lakini viwango vyao licha ya kuwa ni wachezaji wa kigeni hawakufanikiwa kufanya makubwa katika klabu ya Young Africans. Nini mtakifanya safari hii?
Hatua tunayofuata ni kwamba mwaka huu tunakwenda tena ku improve quality ya wachezaji wanaokuja kucheza kwetu. Kwa hivyo bado sisi tunatakiwa waelewe kwamba building a team it's not a simple thing. Nakumbuka wakati Chelsea wanampata Roman Abramovich, alikuwa pale Ranieri alikuwa head coach. Baada ya Ranieri akaja Mourinho. Mourinho spent over 200 million pound mwaka wa kwanza and over another 100 million pound mwaka wa pili, 2004, 2000, 2003, 2004, 2005 ndo Chelsea wanakuja kubeba trophy yao ya kwanza. But amount, how much have they invested kuhakikisha kweli wanafikia hiyo achievement. Kwa hiyo building a team it's not a process ya unajua building a team sio kuchukua ile ukatia sukari ukakoroga hivi ukaonja imeshakolea. It's a process.
Kuelekea katika mechi ya tarehe 25, pengine injinia, mmejipanga vipi klabu ya Young Africans?
Sisi tumejiandaa vizuri, wachezaji wetu they well focused, wanajua nini kitu wanachokitaka. Tutakwenda pale kwa ajili ya kutafuta ubingwa. Wanasemaga fainali hazichezwi, fainali zinashindwa, si ndivyo? We're not going there to play final, we're going there to win the final. So our motive behind is to win the final. We're not going there to play the final. We're going to win the final and this is our focus.
Injinia, ipi kauli yako kwa mashabiki wa timu ya Young Africans? Kuna pande nyingine ya mashabiki ambao wamekuwa wakitupa lawama sana kwa performance ya wachezaji wa klabu hiyo, hususan katika mechi ambazo mmekuwa mkicheza. Wengine huwa inafika wakati mpaka wanazomea uwepo wa mchezaji mmoja mmoja katika kikosi cha klabu ya Young Africans. Ipi kauli yako kutoka kwa mashabiki hao ambao wamekuwa wakishusha lawama kwa baadhi ya wachezaji ambao wengine wanaonekana kama hawafanyi vizuri katika klabu ya Young Africans?
Mashabiki kazi yao ni kufurahia wakishinda na kuzomea wakifungwa. Hiyo ndo kazi yao. So you cannot stop them. This is, I mean, hiyo ni kazi yao. Wao waendelee wakifurahia, timu ikipata matokeo wafurahie, na timu isipopata matokeo wazomee. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo ukiwa na concept kama hiyo kama kiongozi, hakuna kitu kitakusumbua. Mkishinda mnafurahi pamoja, even though wanasema a football team, if you want to be part of that football team, when you win, when the team wins, we win together. When we lose, we lose together. Kwa hiyo kuna wimbi la mashabiki hapa katikati ambao hawajui concept ya kushinda. Timu ikishinda wanashinda na wao, timu ikifungwa wanapaswa na wao kuwa wamefungwa. Kwa hivyo unajua siku hizi tena mitandao hii watu wanaitumia tu kadri mtu atakavyoweza. Ukipata nafasi ya kuandika unaandika tu kitu ambacho unajifikiria, lakini sisi we focused, tunajua hizi timu zinawagusa watu wengi sana, sio hawa watu 10 waliokuwa kwenye mitandao na wakawa wanaandika negative about the club.
This club inagusa furaha ya mamilioni